Basi nakukaribisha katika sehemu ya 149 ya Love and Secret, yani 149 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti of the Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ni 0713098636. Kama uko nje ya mipaka ya Tanzania unaanza na alama ya kujumlisha kisha 255, then unamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina soundi good sana. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 149 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti of the Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Sapo alikuwa ameleta taarifa fulani hivi ambayo inaonekana haikuwa taarifa nzuri sana kwa Uygar. Baada ya kupewa taarifa hiyo aliweza kunyanyuka na kuondoka.
Beklediğimiz olmadı Uygar.
Sasa tunasubiria nini Uygar?
Ali ve pilot birbirini öldürmemiş.
Pilot na Ali hawajauana, wamepatana, yani wameelewana.
Anlaşmışlar. Ali'nin bu işin arkasında senin olduğunu öğrenmesi fazla.
Ali hatachukua muda mrefu sana kufahamu kwamba tulipanga mipango.
Hiçbir yere gitmiyoruz Sarp.
Alimwambia tuondoke, alimwambia tuendi kokote Sapo, na usimwambie mlinzi yeyote amzuie Ali.
Söyle yapmaya çalışmasınlar. Seni görmesin.
Mwache aje, aingie mpaka ndani, wala wewe usiingilie.
Duysan
Unataka kufanya nini Uygar?
bu sefer seni kesin öldürür.
Huyu mtu atakuua safari, hawezi kukuacha.
Kim daha çok şey ondadır.
Akamwambia nguvu ya mtu ipo kama anajua taarifa.
Verecek, kukla edecek bilgi de bende.
Anaambia nina taarifa ambazo lazima nimnyamazishe.
Adamı hapiste öldürmeye çalıştık o zaman.
Yanlışım var. Biz onu öldürmeye çalışmadık.
Ulituma watu sasa, kwa nini ulituma watu waende wakamuue?
Çalıştık.
Akamwambia sikutuma watu wamuue kwa sababu Sevda tayari ameshamuua huyu mtu.
Zaten öyle. Hep öyle.
Hana nguvu tena, wala usiogope.
Bu
Sisi lengo letu lilikuwa ni kumzika.
başkasını
Mtu ambaye amekufa hana uwezo wa kumuua mtu mwingine.
öyle bir kıracağım ki diyecek.
Naomba uelewe hilo Sap. Mtu hawezi kunifanya chochote kile. Hana nguvu hata ya kufyatua risasi kwa sababu tayari yeye ni maiti. Anamwita Ali maiti, kwamba Sevda ameshamuua tayari. Maiti hawezi kufanya chochote kile.
Bak, bunu sana kimin yaptırdığını söylersen.
Anakumbuka maneno ambayo aliambiwa na Emra kule gerezani kwamba pilot, mtu ambaye anaitwa pilot ndiye ambaye ataka akuue.
Pilot diye bir adam.
Sen benim öyle zehirle mehirle...
Na pilot anamwambia mimi sijamtuma mtu, mimi si deal na mambo ya sumu. Mimi nitaka kuua mtu wana shoot.
Uygar.
Ila ni Uygar ndo ambaye amefanya mipango yote. Amedhamiria kwenda kumuua kabisa. Yaani akimkuta sijui kama atamwacha salama kweli. Basi kakako kanunua maua moja kwa moja anaenda kuomba msamaha. Anaonaona aibu hivi.
Merhaba.
Habari.
Senin ne işin var burada?
Umekuja kufanya nini tena hapa?
Söylediklerin yetmedi de.
Kwa hiyo haijatosha yale maneno ambayo umeniambia, umekuja kuniambia maneno mengine, si ndio?
Duygu.
Akamwambia Duygu,
Ben biraz yanlış anlamışım.
unajua nilikuelewa vibaya, naomba unisamehe.
Kusuruma bakma.
Unajua nilivyosoma ile barua,
Mektubu okuyunca.
akamkabidhi maua ambayo alikuwa amemletea, ishara kwamba naomba unisamehe kwa tendo ambalo nimetenda, nahitaji msamaha wako. Tafadhali nakuomba upokee haya maua, ishara ya kwamba umekubali msamaha wangu. Duygu alimsogelea karibu, aliyapokea yale maua vizuri kabisa, akayaangalia.
Ne oldu?
Nini kimetokea?
Sen o mektubu okuyunca ne oldu?
Nini kimetokea baada ya kusoma ile barua? Akayatupa chini maua yenyewe yale.
Ya sen ne biçim bir insan?
Wewe ni mtu aina gani lakini?
Sana ne dedim?
Uliniambia nini?
Ben yorgunum.
Maneno machafu mmenitolea hapa.
Maneno kibao umeongea hapa.
Şeyler yaşadım.
Hukunipata nafasi niweze kuzungumza lolote lile.
Dedin.
Akamwambia unasema sawa.
Dedin ama
Unajua nini?
Aması ne?
Ulikuwa na maana gani kuzungumza yote?
Başlangıç yeni bir kurban ister dediğinde.
Uliniambia kwamba ili mtu aingie katika mahusiano mapya lazima ajitoe muhanga. Ulikuwa na maana gani kuniambia vile?
ben
Ulifikiri najitoa muhanga kwa ajili ya nini?
olarak onu kastettiğini anladım.
Unajua sikukuelewa kwamba ulikuwa unamaanisha nini.
O zaman sana her şeyi
Kwa nini nijielezee kila kitu? Kwa hiyo nataka kila kitu nikieleze kwa herufi kubwa Mr.
anlatmak gerekiyor.
Pilot, si ndio? Okay, sawa, sikiliza basi.
Ben sana hiç yalan söylemedim.
Mimi sijakuongopea chochote kile.
Evet.
Sijawahi kuongopea. Ni kweli nilikuwa nampenda Ali, lakini ilikuwa ni zamani.
Ali hislerim ama ben senin elini tuttuğumda omzun
Lakini nilipoweza kushika mkono na kulaza kichwa changu kwenye bega lako, yani ilimaanisha kwamba nimeshamalizana na Ali.
için bitmişti. Sen bunu
Mimi nilikuwa pamoja na wewe. Hukunielewa hilo.
fark etmez.
Sasa kuna tofauti gani?
Aramızdaki her şey
Mimi na wewe ameshaisha. Sihitaji tena. Sitaki mtu ambaye anashindwa kunielewa kwa jambo dogo hivi. Akaambia sawa, naomba unielewe basi.
Haklısın. Haklısın.
Uko sawa na ulikuwa sawa pia.
Ben o mektubu okuyunca
Unajua nilivyosoma barua ankaa unarudi tena masuala ya barua.
diyor ya.
Barua imefanya nini? Bado nazungumzia barua tu.
Ya sen bizim ne yaşadığımızın farkında mısın pilot?
Hivi unajua mambo mangapi tumpitia mimi na wewe?
Mıyım diye girdim benim hayatıma.
Uliingia kwenye maisha yangu kama vile mfanya biashara, bado ulikuwa mafia.
Evinde şu
Umeenda kulala kwenye kwa Tukche. Mbona mimi ulinielezea nikakuelewa?
birlikte uçtuğunuz.
Eh? Yote au umenielezea nimekuelewa. Kwa nini umeshindwa kunielewa?
Sor. Ben hazırım. Kimseden saklayacak hiçbir şeyim yok.
Hakuna kitu ambacho nimeficha kwako.
Ortaya. Ki ben
Au mpaka nikupe notebook ambayo ya maisha yangu ambayo ninaandika ndio utaamini?
sana bir şans.
Huna nafasi kwangu tena.
Sonu başı belli olmayan bir olmadan dinletle suçla.
Kwa sababu umesoma barua na kutaka kunielewa chochote kile. Hukutaka hata kunisikiza chochote, ulihisi kwamba nimekusaliti.
Hayatımda senin gibi bir insana yer yok.
Amesema kwenye maisha yangu sina nafasi ya mtu kama wewe.
Bir daha benim.
Sitaki utokee tena mbele yangu. Naomba uondoke.
Hadi yolun açık olsun.
Ondoka, fungua mlango na uondoke. Akamwambia Duygu, usinifanyie hivyo tafadhali.
ömrümün sonuna kadar kapında bekletecek
Hata ukitaka nikusubirie mlangoni, nitakusubiria mpaka pale utakaponisamehe.
beni affetmenden başka bir yolum yok.
Sina kitu kingine zaidi ya kuhitaji msamaha wako tu Duygu. Naomba unisamehe.
Niye sana her baktığımda yanılıyorum?
Yaani naikosea kabisa nilivyoangalia sura yako.
Hayal kırıklığına uğruyorum.
Yaani sura yako na jinsi ulivyo, tabia zako haziendani kabisa.
Çünkü senin hayatın kangren olmuş.
Yaani kwa sababu yako wewe maisha yangu yanaenda tofauti.
Ve de yaşatmayı
Sikuhitaji kabisa katika maisha yangu.
bildiğin şey kırmak, dökmek, yakmak.
Yaani naomba uachane na mimi.
İşte bu yüzden
Katika maisha yangu sina nafasi ya mtu kama wewe.
hayatımdasın.
Kwa sababu nikiwa niona wewe ni kama vile naunguzwa, naharibu kila kitu maisha yangu. Naomba utoke.
Git dedim sana.
Ondoka katika maisha yangu.
Git.
Sihitaji kukuona tena.
Ben
Akamwambia Duygu,
ömrümü sana göre ayarlarım. Yani yarayı beni.
unajua mimi nimejeruhiwa. Wewe ndio ambaye unaweza kunitibu.
Sen gideyim ben.
Hakuna mwingine. Nitaenda wapi isipokuwa kwako? Nenda chini huko jehanamu.
Nereye gidersen git.
Unataka kwenda wapi kwingine? Nenda jehanamu.
Kenarındasın diyorsun.
Amesema ni sawasawa nipo juu ya gorofa kabisa, alafu unanisukuma.
Unutma.
Jua kwamba nikidondoka huwa ninadondoka huku na kuangalia usoni.
Sana bak.
Unahitaji hivyo? Unataka iwe hivyo Duygu? Basi mwamba alivyoona kwamba hakuna majibu ya maana, ilibidi atoke, amwache awe huru. Anaenda wapi lakini? Wala hakwenda mbali. Alisogea pembeni kidogo mwa duka asije akawazuia wateja kuingia ndani. Alafu akakaa chini. Mapenzi bwana, uyasikie tu, yanambadilisha yeyote yule. Samsoni na ubabe wake wote, mapenzi yalimwangusha. Adamu ni kiumbe wa kwanza kuumbwa binadamu, lakini mapenzi yalimwangusha. Basi Ali moja kwa moja mpaka kwa Uygar.
Pale simamisha gari, akachukua bastola yake, yani kwamba leo itakuwa ndo mwisho wa Uygar. Anaenda kuangamiza kabisa. Mzizi wa fitna unakatwa leo. Lakini cha ajabu hakuna mtu anayemzuia kama tulivyozoea. Askari wameambiwa wamwache. Sijui Uygar anajiamini na nini. Anafika sebuleni anamkuta Uygar amesimama tu. Akamnyoshia bastola. Na Sevda alikuwepo.
Bugün buradan ceset...
Akamwambia leo utatoka ndani ukiwa maiti.
Ali indir onu.
Ali, usifanye hivyo.
Seninle sonra konuşacağız.
Akamwambia mimi na tutazungumza baadaye.
Bu iş bugün burada.
Hii kesi yangu leo naimaliza leo.
Ali.
Akamwambia Ali, tafadhali usifanye hivyo.
Bu herif ölecek Sevda.
Huyu mpuzi anatakiwa afe.
Ben de sevmediğim bir adamla
Amekulazimisha kuingia kwenye ndoa, unaishi na mtu ambaye humpendi.
Beni öldürürsen
Hivi unafikiri utaweza kuniua kweli?
sana geri döneceğini düşünüyorsun değil mi?
Ili Sevda aweze kurudi kwako.
Sus Uygar.
Akamwambia funga mdomo wako Uygar.
Bekliyorsun.
Akamwambia nasubiria. Wewe unasubiria kwenye maisha yako kwamba ukiniua Sevda atakuja kwako.
Hayatında Sevda
Yaani moyo wako unakuambia hivyo kabisa kwamba Sevda atakuja kukuomba msamaha.
özür dilemesini. Demek için sana bir...
Na unasubiria kuomba msamaha ili umsamee Sevda.
Bunların bir yalan olması.
Unasubiria, huu ni uongo. Haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Sus dedim.
Uygar na kela kweli kweli.
Sesini!
Ambia nikwambia nyamaza Uygar.
Yapılıyorsun Ali Hoca.
Ambia ndio hivyo, hiyo ni ndoto. Tena ndoto ambayo haiwezi kuja kutokea.
Hala içinde bir umut var değil mi?
Kwa hiyo bado unatumaini ndani ya moyo wako kwamba Sevda atarudi kwako.
Gelecek. Ben de o... Sevda bana böyle bir şeyi nasıl yapar diye.
Sevda hawezi kufanya hivyo.
Belki de bu düşünce seni ayakta tutuyor. Ama istemesen de Sevda.
Unayofikiria hayapo kabisa. Sevda amenichagua mwenyewe, wala sijamlazimisha. Amenipenda mwenyewe.
Dur sen de.
Hata kama ukiniua, huwezi kubadilisha moyo wa Sevda.
Değişmeyecek. Asla seni.
Sevda hawezi kuwa kwako kamwe.
Hadi Sevda.
Sevda, mwambie asikie.
Söyle.
Mwambie.
Ali yalvarırım bırak.
Ali, nakuomba acha. Acha na uondoke.
Hadi Sevda.
Sevda, nimekwambia mwambie mke wangu. Mke wangu mwambie huyu. Hajui kwamba unanipenda, mwambie. Akakumbuka sa mpango ulikuwa ni hivi.
Her gün seni bana bak.
Alimwambia kila siku natafuta kitu kingine kipi ambacho kitanifanya mimi wewe na wewe tuendelee kuwa milele.
Camın gizli kasasını.
Nimepata siri nyingine kutoka kwa mjomba.
Zafer. Ölüsü bile hala bana yardımcı oluyor. Ali.
Akaambia Ali aliweza kuua watu zaidi ya 10.
Oğlunun intikamı fazla adam öldürmüş. Ve bunun belgesi de elinde.
Na document hiyo ninayo, iko mikononi mwangu.
Şimdi eğer Ali bana bir şey yapmaya kalk,
Kwa hiyo Ali kama akija hapa, kama atafanya chochote kwangu,
ona beni sevdiğini söyle.
nitachukua hii document na kuipeleka huko. Najua unampenda Ali. Kwa lazima umwambie kwamba wewe unanipenda mimi. Na msa siwezi kufanya hivyo.
Yapamam.
Siwezi kumwambia hivyo.
Yapacaksın.
Amesema kama ufanyi hivyo,
Yapacaksın. Ona beni ve beni seveceksin.
nataka umwambie kwamba wewe ni mke wangu na unanipenda.
Sonra onu hapis
Bila hivyo nampeleka jela.
sonuna kadar.
Document nikiipeleka kwa mauaji aliyoyafanya lazima akaozee jela na hata kuja kutoka kamwe. Kwa hiyo lazima useme na unitetee mbele yake. Basi Sevda hakuwa na namna, aenda kusimama mbele ya Uygar.
Ben Uygar'ı seviyorum.
Alimwambia mimi nampenda Uygar.
Artık kabul et bunu.
Elewa hilo basi.
Öldüreceksen beni öldür.
Kama unataka kumuua, niue kwanza mimi. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 149 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Unafikiri Ali atafanya nini? Nini ambacho kinaenda kutokea? Atamfanya nini Uygar na Sevda? Twende tukashuhudie katika sehemu ya 150 ya Love and Secret.